Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'du. Hii ni darasa nambari 39B katika mwendelezo wa kujifunza kanuni za lugha ya Kiarabu kwenye kitabu hiki Mulhatul I'rab lilhariri rahimahullahu ta'ala. Nasallallahu ta'ala an yanfa'ana bihadhihi almanzuma wa an yu'allimana ma yanfa'una wa an yaj'ala 'amalana hadha fi mizani hasanatina. Sheikh anasema babu listithna, mlango ambao unaenda kuelezea alistithna. Kama tulivyotangulia kusema kwenye darasa nambari 39a kwamba alistithna ni kuvuua, kitendo cha kuvuua, kutoa kitu kwenye mjumuiko wa vitu. Kitendo kinaitwa alistithna, kuvuua. Anayetolewa, anayevuliwa anaitwa mustathna. Yule ambaye kumevuliwa kutoka kwake anaitwa mustathna minhu. Kifaa kinachotumika kuvulia kinaitwa adatul istithna. Na tulisema ziko tatu. Kuna atamul mujabu, ni ile istithna ambayo mustathna minhu ametajwa na maneno muthbat yamethibitishwa, hayajakanushwa. Na kwenye hali hii yule anayevuliwa mustathna anakuja baada ya illa atanasibishwa kwa wajibu. Na ya pili tulisema ni atamul manfiyu, mustathna minhu ametajwa lakini maneno yamekanushwa, hayajathibitishwa. Kwenye hali hii tuliambiwa tuna njia mbili: yule anayevuliwa mustathna tumnasibishe ala listithnai au tumfanye kuwa ni badali. Na njia ya tatu, itakapokuwa mustathna minhu ameondolewa, yule aliyetakiwa kuwa kabla ya illa ameondolewa, tukaambiwa kwamba yule atakayekuja baada ya illa atapewa hukumu ya huyu aliyeondolewa. Kwa anasema wa kullu mastathnaitahu min mujabi tamma alkalamu indahu falyunsabi taqulu jaa alqaumu illa sa'da wa qamat an-niswatu illa da'da. Wa kullu mastathnaitahu, na kila utakachokivua, min mujab, kwenye istithna ambayo ni mujab. Mujab maana yake ni muthbat, istithna ambayo umeithibitisha, hujakanusha au hakuja kanushwa kwenye istithna hiyo au kwenye sentensi hiyo ambayo kuna istithna. Tamma al-kalam, maneno yakawa yametimia, maana yake mustathna minhu ametajwa. Tamma al-kalamu indahu, kumetimia maneno kwenye istithna hiyo. Falyunsab, basi mustathna kwenye istithna hii ambayo itaitwa ni atamul mujabu anasibishwe. Taqulu, Sheikh analeta mifano hapo, utasema wewe kwenye aina hii ya istithna ambayo ni inaitwa atamul mujabu. Tukisema atamu, maneno yametimia, maana yake mustathna minhu ametajwa. Mujabun maana yake ni muthbatun, hakuja kanushwa, maneno yamethibitishwa. Utasema jaa alqaumu, wamekuja watu, illa Saada, isipokuwa Saad. Kwa jaa ni fi'lun madhi, alqaumu fa'ilun, illa adatu listithna'i mabniyatun ala sukuni la mahalla laha min al-i'rabi. Saada ni mustathna mansubun ala al-istithna'i ala nasbihi al-fathatu dhahiratu ala akhirih. Wa qamat an-niswatu, na wamesimama wanawake, illa da'da, isipokuwa da'da. Kwa hiyo qama ni fi'lun madhi, at-ta'u lit-ta'nithi mabniyun ala sukun la mahalla laha min al-i'rabi. An-niswatu ni fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatu dhahiratu ala akhirih, illa adatu al-istithna'i mabniyatun ala sukuni. Da'da ni mustathna mansubun ala al-istithna. Hii aina hii al-istithna inaitwa at-tamu al-mujab. Haya, anasema wa in yakun fima siwa al-ijabi, na ikitokuwa hiyo istithna sio atamul mujabu, basi Faaulihi al-ibdala fil i'rabi, huyo mustathna mfanye kuwa ni badali kwenye irabu. Haya, takulu, utasema mal fakhru illa al-karam, haikuwa fahari isipokuwa ule utukufu. Sasa ukiangalia kwenye haya maneno ma anafiyatu inakanusha, al-fakhru ni mubtada, jina limeanza kwenye sentence. Habari hapa imeondolewa, wa khabaruhu mahdhufun taqdiruhu huwa, na huo hiyo ni dhamiri ya jina ambalo limeondolewa hapa. Jina ilikuwa mal fakhru hasilun au kainun au maujudun, hakuna fahari uliopo, hakuna ufakhiri uliopo. Sasa neno uliopo limeondolewa. Kwa kuwa limeondolewa, kukawa na dhamiri yake ambayo inawakilisha hilo neno lililoondolewa, hasilun au kainun au maujudun. Kwa hiyo dhamiri ni huwa ndio khabar. Alafu illa adatul istithna. Alafu alkaramu itakuwa ni badalun ya lidhamiri mustatiri au badalun lihuwa, ni badali ya dhamiri huwa ambayo imeondolewa hapa. Kwa hiyo Sheikh anasema fa aulihi al-ibdala fi al-i'rab, huyo atakayekuja baada ya illa mfanye kuwa ni badali kwenye irabu. Haya, mfano mwingine, wa hal mahallu al-amni illa al-haram, je, kuna sehemu ya amani isipokuwa, kuna sehemu ya amani ambayo iko isipokuwa haramu? Ukiangalia hapa kwenye haya maneno kuna kitu kimeondoka. Hal ni harfu istifham, ni herufi ambayo inatumika kuulizia. Mahallu itakuwa ni mubtadaun marfu'un bilibtida wa huwa mudhafun al-amni mudhafun ilayhi, alafu wa khabaruhu mahdhufun, khabari imeondolewa. Takdiruhu huwa ni dhamiri huwa. Hiyo dhamiri imepatikana vipi? Kuna jina lilikuwepo alafu likaondolewa ambalo ni maujudun hasilun au kainun. Tafsiri yake iko. Je, kuna sehemu ya amani ambayo iko? Sasa neno iko ndio imeondolewa, ambayo kwa Kiarabu ni hasilun au kainun au maujudun. Sasa baada ya kuondolewa tukaiwekea dhamiri huwa, ndio habari hapa. Ila adatul istithna mulghatun, imefutwa, haifanyi kazi. Alharamu itakuwa ni badali badalun lihuwa au lidhamirin lidhamiri huwa, hii ni badali. Anasema in taqul la rabba illa Allah, na utakaposema haya maneno, mfano haya maneno la rabba illa Allah, hakuna mola isipokuwa Allah. La hii anafiyatu liljinsi, inafanya kazi ya inna, mabniyatun ala sukun. Alafu rabba ni ismu la mansubun, alama nasbihi fathatu dhahiratu ala akhirih, wa khabaruhu mahdhufun, khabari hapa imeondolewa, takdiruhu mawjudun imeondolewa. Illa Allahu, illa adatul istithna, Allahu lafdhul jalala itakuwa ni badalun ya khabari ya illa hii, kwa sababu baada ya kuondoa ile habari maujudun imeondolewa, kukawa na dhamiri pale iko huwa. Kwa hiyo hii Allah itakuwa ni badali ya dhamiri huwa. Sasa utakaposema mfano wa maneno kama haya, wa in taqul la rabba illa Allah farfa'hu, rufaisha jina litakalokuja baada ya illa. Kwa nini? Kwa sababu ni badali ya kitu ambacho kimeondoka, na aliondoka hapa ni habari, alikuwa marfuun. Kwa hiyo jina litakalokuja hapa mbele lirufaishe, kwa sababu ni badali. Kwa hiyo lirufaishe hilo jina litakalokuja baada ya adatul istithna, warfa, lakini pia rufaisha majara majrahu, jina litakalopita mapito kama haya lirufaishe pia. Kwa hiyo mfano wote ambao utafanana na huu, basi kwa mfano kusema la taliba illa zaidun, lirufaishe. La sariqa illa Amrun. Sawa? Anasema wansibe idha ma quddima almustathna, maana yake wansibe almustathna idha ma quddima, na nasibishe mustathna yule anayevuliwa atakapotangulizwa. Mustathna anayevuliwa akamtangulia mustathna minhu, yule ambaye kumevuliwa kutoka kwake. Kwenye hali hiyo basi mnasibishe yule mustathna. Taqulu, utasema hal illa al-iraqa maghna, je, kuna nyumba ya sehemu ya watu kujistiri na kuishi isipokuwa Iraki? Sasa haya maneno yalikuwa hivi, hal maghna illa al-iraqa. Sasa ukiangalia maghna ndio mustathna minhu, alafu Iraq mustathna, alafu ametangulizwa. Kwenye hali hii mnasibishe. Kwa hiyo hali itakuwa ni alistifahamia, adatul istithna, harfun lilistithna au harfu listithnai ila adatul listithna mabniyatun ala sukuni la mahalla laha min al-i'rab. Alafu al-iraqa itakuwa ni mustathna mansubun ala al-istithna wa alama nasbihi al-fathatu dhahiratu ala akhirih. Maghna ni mubtada'un marfu'un wa alamatu raf'ihi al-dhammatu al-muqaddaratu ala al-alif wa ala akhirih lit-ta'azzur au mana min dhuhuriha at-ta'azzur wa khabaruhu mahdhufun taqdiruhu hasilun au kainun au mawjudun. Na maghna ni nyumba, manzil, na wingi wake inakuwa maghani, maghanin, nyumba hizo zikiwa nyingi. Haya, anasema wa in takun mustathniyan bima ada. Na pia tulizungumzia kwamba kuna vitu vitatu vinatumika pia kwenye kuvulia: maada, no ada, khala na hasha. Tukasema hivi ukivulia kutumia hivi unaweza ukalijurisha jina ukalitia kasra ukiwa unakusudia hizi ni herufi za jarri, au unaweza ukanasibisha lile jina litakalokuja baada ya ada na khala na hasha, ukimaanisha kwamba hivi vitu vitatu ni vitendo, ukanasibisha lile jina lililokuja baada yake au yule mustathna. Lakini tukaambiwa kwamba endapo kutatangulia ma ambayo ni anafia tu, basi wakati huo ada na khala lazima viwe vitendo na zitakuwa ni fa'ilun madhin, na fa'il wa vitendo hivi mara nyingi au siku zote inakuwa ni dhamirun mustatirun wujuban taqdiruhu huwa. Hapo lazima vitakuwa vitendo kwenye hali ya kutangulia ma. Kwa hiyo atakayekuja baada ya ada na khala atanasibishwa kama ni mafuulun bihi. Hichi ndicho anachotaka shekhe kutueleza. Anasema wa in takun mustathniyan bima ada, na utakapokuwa unavua kwa kutumia hii ada, bima ada, kwa kutumia hii maada au ma khala au kutumia ma khala au laisa au kutumia laisa, ameichanganya pia laisa kwenye adawatul istithna. Fansib abada, basi nasibisha siku zote. Kwa nini tunasibishe? Kama tulivyosema kwamba kwenye ada na khala kukiingia ma, maana hivyo vinakuwa ni vitendo na fa'il anakuwa huwa. Kwa hiyo anayekuja mbele anakuwa ni mafuulu bihi mansubun, na ni lazima hapo awe ni mafuulu bihi. Lakini kama hakuna ma, ikaja tu ada na khala peke yake au hasha, hapo inajuzu uvifanye ni vitendo fi'lun madhi, alafu anakuja awe ni mafuulu bihi, au zifanye hurufu aljarri, herufi za jarri, alafu anakuja awe ni ismun majruru. Kwa hiyo hapa shekha anakuambia nasibisha siku zote. Taqulu, utasema jau, wamekuja, maada, isipokuwa Muhammada, huyu Muhammad. Kwa hiyo kwa kuwa kumetangulia ma hapa, kwa hiyo ada ni lazima iwe ni fi'il hapo. Kwa hiyo ma anafiyatu, ada itakuwa ni fi'lun madhin mabniyun ala alfathati almuqaddarati ala akhirih lita'azzur yawma na'a min dhuhuriha at-ta'azzur.
Alafu wafa'iluhu dhamirun mustatirun wujuban taqdiruhu huwa, Muhammadan itakuwa ni maf'ulun bihi mansubun alamatu nasbihi alfathatu dhahiratu ala akhirih. Wama khala Amran, na isipokuwa Amri huyu, walaysa Ahmada, na isipokuwa Ahmada. Kwa hiyo ni ma nafiyatu, khala itakuwa ni fi'lun madhi na Amri itakuwa ni maf'ulun bihi. Laisa pia itakuwa ni fi'lun madhi wa fa'iluhu huwa, alafu Ahmada itakuwa ni maf'ulun bihi. Haya, sasa nakuja kumalizia ghairu, na kwenye ghairu kunaingia na siwa, na tulisema hivi tutakapovua kutumia ghairu na siwa tutaangalia, je, haya maneno ni atamul mujabu? Alafu kama itakuwa ni atamul mujabu tutaangalia kilichokuja baada ya illa kilipewa nini. Tuliambiwa tumnasibishe ghairu, pia utamnasibisha. Hadhara tulabu ghaira zaidin. Haya, kama maneno yalikuwa ni manfiyun, tuliambiwa nini? Tuliambiwa istithna itakapokuwa ni atamul manfiyu, mustathna minhu yuko, lakini maneno yamekanushwa, atakayekuja baada ya illa atakuwa na hukumu mbili, ima iwe ni anasibisha ala istithna au awe ni badali ya kile kilichokuwa badali ya mustathna minhu. Haya, hadhara ma hadhara tullabu ghaira zaidin ghairu zaidin ghaira, tukizingatia kwamba ni mansubu na ala istithna, alafu ghairu itakuwa ni badali. Tumezipa hukumu ya kile kilichokuja baada ya illa kule. Kwa hiyo kilichokuja baada ya illa kule ilikuwa ukikinasibisha kwenye aina hii alistithna ambayo ni atamul mujab, ilikuwa ukikinasibisha ni mansubu na alistithna, alafu unaweza kukifanya kuwa ni badali. Hichi ndicho shekhe anachotaka kukizungumzia. Lakini pia kule tuliambiwa itakapokuwa istithna, kwenye istithna yule mustathna minhu ameondolewa, basi hapo tutafanya adatul istithna ile illa ni mulghatu, haifanyi kazi. Alafu atakayekuja pale mbele atapewa hukumu ya hiki kilichoondoka, sehemu ile inataka nini? Haya, anasema wa ghairu injiita biha mustathniya, na ghairu utakapoileta ukawa unataka kuitumia kwenye kuvua, unataka kuvua kutumia ghair, basi anasema jarrat ala al-idafati, itajurisha hii ghairu, itajurisha kwa idafa almustawliya, yule idafa hii itamkusanya au itafanya kazi kwa yule atakayekuja baada ya ghair. Na huyu mwenyewe ghair tushajua kwamba jina yule mustathna wetu atajurisha, atakuwa ni mudhafun ilayhi, na ghairu ni mudhafun. Huyu mwenyewe ghairu atapewa hukumu gani? Kama tulivyoeleza, itakapokuwa ni alistithna ni atamul mujabu, atanasibishwa kwa kuzingatia kilichokuja baada ya ila kule kilinasibishwa. Ama itakapokuwa ni alistithna ni atamul manfiyu, kilichokuja baada ya alistithna kilinasibishwa ala alistithnai au kilikuwa ni badali. Kwa hiyo ghair ndio tutampa hukumu hizo kama vile jina lililokuja baada ya illa. Anasema warauha, na raya hii ghair tuhkamu, itahukumiwa fi i'rabiha, kwenye irabu yake, mithla ismi illa, mfano wa ismu illa, hina yustathna biha, wakati kutakapovuliwa kwa kutumia illa. Kwa hiyo tutaangalia hadhara tulabu ghaira zaidin, ma hadhara tulabu ghaira zaidin, ghairu zaidin. Haya, ma hadhara, alafu mustathna minhu tusimtaje, atakayekuja atapewa hukumu ya hichi kilichoondoka ambaye alikuwa ni fa'il. Ma hadhara ghairu zaidin, kwa hiyo ghairu itakuwa ni fa'il hapo. Naktafi bihadha alqadr, wallahu a'lamu, walhamdulillahi rabbil alamin.